Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Ebwana mwanamichezo, uhali gani? Naamini ubuheri wa afya kabisa, naendelea vyema na shughuli zako za kila siku. Ebana, siku hii ya leo tunakuja na taarifa kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na kuweka uongozi wake sawa, kuhakikisha kinafanya vizuri katika msimu unaokuja, kwa sababu tunaona kwa sasa uongozi wa Simba haujawa vizuri, na ndio maana kuna mikanganyiko tofauti tofauti kati ya viongozi, kati ya rais wa klabu hiyo Mo Dewji na viongozi wengine kama kina Try Again pamoja na Mangungu. Lakini pia hayo yote hayasababishi mambo mengine kutoweza kuendelea, na hii ni baada ya kuwa wameweka wazi orodha kadhaa ya wachezaji ambao wataweza kuachwa katika kikosi cha Simba Sports Club ili kuweza kutafuta wachezaji wengine ambao watakuja kuwa mbadala wa wachezaji hao. Mchezaji mmojawapo ni Freddy Kouablan ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba, anatajwa kuweza kuondoka na tayari uongozi wa Simba umeweza kutafuta mbadala wa mchezaji huyo, na mbadala wake anatoka katika klabu ya APR huko nchini Rwanda, anayekwenda kwa jina la Fitna, ambaye amekuwa na kiwango kizuri katika ligi ya Uganda lakini pia Rwanda. Lakini pia mchezaji mwingine ni Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi, ambaye amekuwa na mafanikio makubwa na kikosi cha Simba, hivyo naye mbadala wake tayari ameweza kutafutwa na anatokea katika kikosi cha Zanaco anayekwenda kwa jina la Dominic Kanda, ambaye ameweza kufanya makubwa katika ligi ya Zambia na anaendelea kufanya mazuri. Na hii yote ni baada ya kusema kuwa aliyekuwa CEO wa kikosi cha Simba Sports Club anaweza akarejea Barbara Gonzalez, na ameweza kusema kuwa endapo ataweza kurudi atahakikisha uongozi wa Simba unakuwa vema na kikosi cha Simba kinaimarika sawa sawa. Ebana mwanamichezo na mdau wa soka, hii ni taarifa tuliokuletea siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV.